Msukule, na we umezidisha bana, yaani leo unatisha zaidi. Au madude nani amekuambia ukapake? Ah, Msukule na we ujiangalii, yaani unatisha kishenzi. Lakini mi sijajia hilo, wacha nikwambie. Unaona hii nywele ambayo nimesuka leo, umeiona? Nataka ni nywele ya kumpatia mzungu, lakini sio mzungu wako. Mi siwezi kuiba mzungu kama mamdogo. Ah, mamdogo amechakaa mpaka ameanza kuiba hawa wazungu wako ndefu. Mimi nataka mzungu. Niambie wewe ulikutana wapi na huyu mzungu, kwa sababu na mimi nataka mzungu. Nataka niende Marekani, nataka nikaokote mapesa kwenye mfuko nimletee shangazi kipusa. Hey, niambie basi Msukule, wewe ulimtoa wapi yule?
Hivi wewe uko kama mamako mdogo tu, wezi wakubwa nyie. Yaani mmemwona bwanangu mimi ni mzungu, mnaanza kummendea mendea na kumvizia eh? Mwambie mamako mdogo sitaki kumwona hapa. Alafu wewe kama unatafuta wazungu, si uende huko barabarani ukaulizwa wanapatikana wapi? Unakuja nyumbani kwangu unakuja kufanya nini? Hebu toka bwana, usinisumbue.
Msukule, na we nielewe basi. Mimi huyu wa kwako ambaye ni mkondefu simtaki. Mi nataka mzungu ambaye anatushavu shavu kama mimi. Yaani unaniona mimi nilivyo au na shavu kama mimi? Hey, yaani nimesikia ukisuka hivi, yaani wanachanganyikiwa. Kwa hiyo hapa ndo nataka nikawatege kama mvuvi anavyotega samaki. Eh? Niambie basi, wewe umempata wapi? Eh? Lakini huyu sio wa aina hii, kwa sababu wa aina hii waliokonda hivi mi siwataki, hawana pesa. Eh, ndo maana amekuja kuishi huku Uswahilini. Wewe unamwona huyu ana pesa huyu, mwangalia alivyonyoongea, anakuasha koo.
Yaani unakuja kwangu na unamtukana mume wangu, alafu unakaa hapo unasubiri mimi niweze kukusaidia namna ya kupata mzungu. Nenda huko barabarani katafute, pumbavu mkubwa wewe. Na usije nyumbani kwangu ukawa unakuja unanisumbua sumbua, kwa sababu mimi sitokuruhusu wewe uweze kunisumbua sumbua kila wakati. Alafu sikiliza nikwambie, mimi niko nampikia mzungu wangu mahanjumati, umesikia? Sitaki kelele, napika mahanjumati ya mzungu wangu. Kwa hiyo wewe fanya uende, urudi huko unakokaa.
Unajua wewe Msukule ni jeuri. Bila mimi, unajua mama mdogo angekuwa ameshambeba huyo mzungu wako akamweka hapo begani akakimbia na. Unajua mama mdogo alishinda marathon. Unajua marathon wewe? Unakimbia unakimbia tuk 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 tuk. Yaani mama mdogo anakimbia kiberenge kinasubiri. Ulishawahi kuona ndege namna ambavyo inakimbia huko angani? Yaani unaisikia wuu, alafu usikii tena. Yaani ndivyo mama mdogo anakimbia. Yaani angeambana yule mzungu, yaani ungeona manyoya tu na tunywele tu hivi ni tumedondoka dondoka twa yule mzungu. Shauri yako wewe, nishukuru mimi nakulindia yule mkondefu. Oh, Msukule, niambie basi ulimpata wapi na mimi nikasake wa kwangu.
Kwanza unanikosea adabu, unaniita mimi msukule? Yaani mimi ni msukule? Hebu toka hapa, mwangalie kwanza. Mpumbavu mkubwa wewe, ndio maana una akili. Una likichwa likubwa lakini ubongo kinukta. Hebu toka zako hapa, nenda katafuta huko barabarani kama wanapatikana kirahisi. Hujue mimi nimesoma, mpaka nimempata yule, sio rahisi. Na ni mpaka nimekutana na yule, sio rahisi. Wewe umesoma wapi? Unajua kusoma wewe? Hata kuandika sidhani kama unajua. Hebu toka hapa.
We Msukule, ungesoma kweli ungekaa kwenye hichi chumba kimoja, chumba kimoja yaani kimebanana. Hey, Msukule umesoma wapi? Ungesoma wewe ungekuwa unatembea na mamdogo. Mamdogo mwenyewe si hajasoma, ndio maana mmepatana. Wanasemaga watu wa kufanana waka wanafatana fatana, ndo nyinyi hapo sasa mlikuwa mnaruka pamoja, alafu unaniambia umesoma. Yaani au sura tu inaonyesha ulikimbia umande, ulitoka mbio ulivyopelekwa shule, na ulikuwa unakula masifuri ulivyokuwa darasa la kwanza, vidudu. Hey, vidudu darasa la kwanza mpaka la tano, wewe uliishia la tano wewe.
Alafu wewe nimekwambia utoke kwangu, toka kwangu, nenda kafata mamako mdogo, mwizi mkubwa. Yaani toka, pumbavu mkubwa we. Hakuna mzungu na wala nikuta umesimama na bwanangu. Nakwambia nitapiga, nitaua. Hey, nitakuchoma na petroli, pumbavu wewe.
Ehe, wewe mbona umesimama na asubuhi? Unaitaka kazi kweli ama uitaki kazi? Eh? Ama unataka nikufukuzie huko nje sasa hivi? Nenda kafanye kazi tena, uchangamke unapokuwa unafanya kazi.
So una kazi ya kukaa kaa tu, unakaaje na asubuhi? Wewe pale kwako ulikuwa unanikalisha chini, nilikuwa nikipumzika unanikubalia nikae. Haya, kafanye kazi kabla sijakasirika, ama nikunyang'anya hata hichi kibarua ambacho uko nacho. Mshenzi mkubwa we. Nakwambia na kwenye hii ofisi jasho la kwapa litakutoka kila siku, utakuwa yani kama unafanya mazoezi. Manake sitokuweka, yani nikikuta tu umeweka makalio chini, huna kazi. Changamka, fanya kazi, muda umeanza sasa. Hii ni asubuhi. Yaani wewe unaniambia kama nani eh? Yaani umekuja kumparamia baba wa watu ukajidai ni baba yako. Saizi yani umejidai umekuwa bosi sasa. Unaweza kunipelekesha eh? Wewe unijui vizuri eh? Nitakuzabua makofi tena ukome. Mimi ni bosi wako, hata kama ndio nimekuja kufanya kazi hapa, unajidai hapa kwa babako sijui kwa nani eh? Wewe kwanza sijamwona tu huyo baba niweza kumwambia jamna ambavyo ulivyokuwa. Hiki kijambazi amekipokea cha kazi gani? Wewe si ulikuwa unaniibiaga, unaingia mpaka chumbani kwangu unaiba, ama so wewe? Anapokea kijambazi, anakujua wewe? Sijui, hawezi kunijua, manake aliniacha kitambo. Sasa sikiliza nikwambie, niwe kijambazi niwe nini, yaani wewe nitakukomesha. Na kwa taarifa yako, ukifikiria kwamba unaweza ukamwambia babangu kitu akakuelewa, hawezi kukuelewa. Mimi nitakunyoosha. Anza kuchangamka mapema. Kama una kazi sehemu nyingine, anza kutafuta. Hapa jasho la kwapa nishakwambia litakutoka. Na hivi unavyonuka kikwapa, sijui umetembea kwa miguu, sijui umetoka wapi mwenyewe. Kwanza hebu nenda kaoge kwanza. Unatupikiaje chai mchafu mchafu hivyo bwana we? Ah. Nakwambia nitashtaki kwa yule HR, uone kama utabaki hapa. Yule si ndo wanamwita mwenyeja mwajiri ama sio yule? Utaona kama atakuweka hapa. Yaani atakufukuza mzobe mzobe, na hapa unajidai kwa babako, baba yako utambe. Acha kuparamia mababa wa watu ukijidai ni baba yako wewe. Wewe mtoto, kwanza wewe ni masikini kuanzia akili, mavazi mpaka kila kitu. Umejua sasa hivi kuvaa hivyo vitusuti tusuti, sijui unaokota vitusuti vya bei rahisi wapi, unavaa na kujipulizia vile viperfume vidogo vidogo vya kuhusu, maana vinanukia mpaka kichwa yangu inataka kupasuka sasa hivi. Unajidai sasa umekuwa boss. Boss unamjua wewe? Ukimwona unaweza ukasema huyu ni boss. Mimi na wewe nani boss? Yaani mimi ni bosi kuliko maelezo. Usinione tu nafanya kazi hapa. Nina pesa mimi. Haya sasa, tuache maneno mengi, mchezo uanze. Nenda kashtaki kwa huyo HR ambaye unadhani wewe anaweza akakusaidia kama wewe na huyo HR wote hamjaondoka katika hii kazi. Yaani mtaaga mashindano. Wewe hunijui vizuri, nadhani umenisahau. Sasa weka makalio yako chini, yaani aguse hata pap, alafu uamke uone kama kazi utakuwa nayo. Yaani nitakupigisha kwata, hapa ni jeshini na umenikuta mimi ndo jemedari wako, na nitakupeleka mpaka ushike adabu. Mshenzi mkubwa we, kazi kunyanyasa watoto wa watu. Alafu maskini we, unajidai una pesa, pesa utoe wapi? Pesa ya kusafisha vyoo humu eh? Ama kuna pesa nyingine zaidi ya hiyo wewe? Ama pesa ya kutupikia sisi chai? Wewe ulivyokuwa na kiburi na jeuri, wewe ungekuwa na pesa ungekuwa hapo. Mume mwenyewe ushanyang'anywa. Dada mtu kamchukua kaka yake, kakuona mzobe mzobe fala fulani hivi, akikuachia kaka yake unaweza ukammaliza. Na maanake ulivyokuwa na roho ya kichawi, akili za kichawi na matendo ya kichawi, haukawii kummaliza kaka yake. Afu sikiliza nikwambie, Dorian bado nampenda, tena nampenda kweli kweli. Nasubiria apate tu akili zake, narudi kwa bebi wangu Dorian. Bye. Nasubiria mpate akili nirudi kwa bebi wangu. Wewe alikwambia Dorian ni bebi wako ni nani? We Dorian unamjua? Dorian ni mume wangu, nimefunga naye ndoa kanisani. Yaani hata huyo dada yake hawezi kumchukua Dorian, kwa sababu mimi nikifika huko nitaenda kuwashtaki wote, niseme wamemwiba mume wangu. Wewe nina cheti cha ndoa mimi na Dorian. Wewe unacho cheti cha ndoa ama ni ngumbari tu ulikimbia kimbia ukarukia rukia kwenye ndoa za watu eh? Unajidai Dorian ni baby. Sasa nikuone umemkaribia huyo Dorian, uone nitakavyokufumua fumua. Haya, changamka mwenye cheti cha ndoa. Hicho cheti cha ndoa utabaki nacho hivyo hivyo. Hicho ndo kitakuwa sasa, sijui ndo cheti cha kuombea kazi, sijui ndo cheti cha kukupatia pesa, utabaki nacho. Lakini tambua Dorian, nishakwambia ni mume wangu, nasubiri apate akili turudi zetu kama zamani. Wewe dada, Hauna pesa, hauna mume, hauna chochote. Una cheti cha ndoa. Umesikia? Kaa na cheti chako cha ndoa. Bye, usinipotezee muda. Huu ni muda wa asubuhi wa kufanya kazi. Nikukute umekaa. Nimeshakwambia nikukute umekaa. Utanitambua leo. Fanya kazi. Tena naenda kwa huyo HR. Nikamchimbe biti la maana. Nikukute umekaa. Kama na yeye atakuwa na kazi hapo.
Viki rafiki yangu, huwezi amini nina matatizo. Mr. Lee kila nikijaribu kumpigia hapokei simu zangu, and then nikiwepo ofisini, yani ananipita kama anijui. Na ni because ya huyu msichana ambaye anaitwa Chantel. Chantel ananiharibia mapenzi yangu sana kwa Mr. Lee. Yani huwezi amini eti analalamika wale ambao walikuwa wawekezaji pale kwenye kampuni wamejitoa wote kwa sababu Chantel ameacha kazi. Can't you imagine? Yani Mr. Lee ananitreat vibaya as if kama mimi ndo nimewaondoa wafanyakazi. Yani nashikwa na hasira, nazidi kumchukia Chantel na roho ya kisasi ya kumwangamiza inazidi kunijia.
Rafiki yangu, sikiliza nikwambie, huyo Chantel unatakiwa usome mbinu zake. Yeye huwa alikuwa anafanya nini kwa hao wawekezaji, ili na wewe uweze kufanya kitu ambacho huyo Chantel alikuwa anafanya. Kwa sababu rafiki yangu, ukikaa ukijiuliza, hiyo haitakuwa ni suluhu ya maisha yako. Hey. Na hata kama ukitaka kulipa kisasi kwa huyo Chantel, huwezi kujua Chantel alikuwa anatumia mbinu gani. Kwa hiyo chunguza mbinu ambazo Chantel alikuwa anatumia ili na wewe uzitumie mbinu hizo hizo katika kumwangamiza Chantel. Huyu Chantel anaonekana sio mtu mzuri. Kwa nini kila mwanaume anayemuona anakuwa anazuzuka, rafiki yangu? Yaani hapa kutakuwa kuna shida. Chunguza, usikute hata amemwekea dawa huyo bwana Lee akakuacha wewe.
Alafu Vic, unaweza ukawa unasema kweli kwa sababu haiwezekani. Yaani bwana Lee amebadilika pale ofisini, yani amebadilika kuliko maelezo. Hey, tulikuwa tumeshapanga kwamba tutaoana, tulikuwa tumeshapanga yani tunaenda vacation, tulikuwa tumepanga vitu vingi sana Vic. Amebadilika, yani vitu vyote ni kama amevifuta. Yaani mimi nimekuwa nuksi kwake, na huwezi kuamini, keki yangu ameshakula na sio mara moja, zaidi ya mara tatu nimempatia. Huwezi amini yani, Bwana Lee sijui, yani sikudhani kama angekuja kunifanyia hivi.
Sasa rafiki yangu, uliendaje kumpa huyu bwana Lee keki yako wakati haujawa na uhakika naye? Manake rafiki yangu, mara ya mwisho umeniambia, ulikuwa unaniambia unamchunguza chunguza, ikaweje tena ukaenda kumparamia haraka haraka namna hii? Unajua wakati mwingine Erica, inabidi utumie akili, kwa sababu hawa wanaume unapojipeleka peleka tu inakuwa ndo hiyo sasa, wanakuwa wanakutumia bila malipo yoyote. Akishamaliza kazi na wewe anakugaragaza huko kama hivi. Sasa umejipangaje? Hebu niambie wewe umejipangaje ili niweze kukusaidia.
Yaani hapa ninachokiwaza, nataka nimkomeshe Chantel. Haiwezekani Chantel anichezee kama mtoto mdogo, kwa sababu yawezekana hata urafiki wao ulikuwa hujaisha, yawezekana walikuwa bado wana date. Viki, mimi nakwambia niko sure kabisa 100% labda walikuwa wana date, alafu wakajidai kama urafiki umeisha hapa na pale, wakakaa mbali ili Chantel aje atongozwe tongozwe. Na yule mwanamke kama unavyomjua anapenda kujichekesha chekesha sana mbele za watu na kujidai kwamba kwa sababu anajidai yeye ni mzuri, sijui ana nini. Kwani mimi sio mzuri? Eric anajiamini, mimi ni mzuri, ni mrembo. Hey, niko black, yaani uwe usi wangu ni mzuri. Sasa huyo Chantel ana nini? Ana nini kingine? Eh?
Rafiki yangu, kuna kitu umezungumza hapo kama sijakielewa vizuri. Umesema kwamba walikuwa wana date. Kwani Chantel na Mr. Lee wameshawahi kudate? Wamewahi kudate? Kwa sababu mi nakumbuka stori yako ya mwanzo uliniambia kwamba hawajawahi kudate, na kama wangekuwa wamedate, Chantel asingeondoka pale ofisini. Mimi nahisi, hebu mchunguze huyu Chantel vizuri. Yawezekana wewe ukambebesha mwenzako tu kesi ya bure, kumbe hata hahusiki, yeye ana mambo yake. Ukaja ukajitafutia matatizo ya bure. Angalia usipoteze kila kitu na ukaja ukafungwa baadaye, kwa sababu ninavyokuona rafiki yangu, Wewe yani umeegemea sana kwenye kulipa kisasi, na ninavyokujua, usifanye hivyo. Mchunguze kwanza huyo Chantel, ama kama inawezekana nenda kazungumze naye ili uweze kujua inakuwaje, kwa sababu aliyekuchezea wewe ni Bwana Lee na sio huyu Chantel.
Vic, mimi I called you here ili tuweze kuzungumza, lakini naona kama uko upande wa Chantel. So uko upande wangu, uko upande wa Chantel, kwa sababu mimi ndo ambaye Chantel amenikosea, amekuwa anamfuatilia fuatilia mume wangu, alafu unaniambia kwamba nisilipe kisasi kwa Chantel. Inawezekanikaje? Vicky, kama hauko upande wangu, naomba uondoke, naomba uondoke.
Sweetheart, sikiliza nikwambie, mimi niko upande wako, but nataka nijue huyo Chantel mpaka unataka kumlipa kisasi, ye anahusikaje na Bwana Lee? Kwa sababu Chantel sasa hivi hayuko ofisini, na kama ni Bwana Lee ambaye ameamua kwamba asiwe na wewe, ungeanza kwanza kumchunguza Bwana Lee. Yawezekana Bwana Lee amepata mtu mwingine, wewe unakuja unamchunguza mtu ambaye tayari ameshaondoka kwenye hiyo ofisi muda mrefu. Hebu ashumu umeanza umemfanyia kitu labda kibaya kikamsababishia matatizo, watakuacha rafiki yangu Vicky? Mimi I told you, kaa mbali na haya mapenzi. Mapenzi ofisini sio sehemu ya kufanyia mapenzi. Do you remember the first day we met? I told you that. Lakini haukunisikiliza kwa sababu ulimwona Bwana Lee ni boss, ana pesa, ukajirusha tu kwa Bwana Lee. Hebu angalia sasa, amekutumia amekuacha.
Bosi, samahani, naweza nikazungumza na wewe? Kuna vitu ambavyo nilitaka nizungumze na wewe kama inawezekana, kama utakuwa pia hauna kazi nyingi.
Usiniite boss, my daughter. Unajua mimi napendezwa sana ninaposikia unaniita dad ama baba, hmm? Kwa sababu wewe ni mwanangu. Najua sijakaa karibu na wewe kwa miaka yote hiyo ambayo umekuwa peke yako, lakini kwa wakati huu niko pamoja na wewe. Tukiwa na watu, maybe tunafanya kitu cha kiofisi, unaweza ukaniita boss, ni sawa, lakini ukikutana na mimi mwenyewe niite tu dad ama baba, ili nijisikie amani na nijisikie furaha na nijue kwamba kweli umenisamehe.
Nimekuita boss baba, sio kwa sababu eti sijakusamehe, hapana. Nimekuita boss kwa sababu vitu ambavyo nataka tuzungumze ni vitu vya kiofisi, sio vitu vya kifamilia. Na hapa ni ofisini baba yangu, na wewe ni boss wangu. Kwa hiyo sikujua kama nakuhuzunisha iwapo nikikuita baba. Naomba unisamehe, sitorudia tena.
Haya, sawa, hakuna tatizo. Niambie, una shida gani? Do you want me to take you out? Labda leo umetamani kula chakula wewe na dad. Do you want me to take you out? Hmm? Mwanangu, niambie, una tatizo gani?
Hapana baba yangu, mimi nilikuwa nataka tuzungumze kuhusiana na swala la Zamira. Najua Zamira amekosa na ni kweli amefanya utovu wa nidhamu, lakini unaonaje baba tukamsamehe, kwa sababu mama yake kweli Zamira ni mgonjwa na anamtegemea Zamira pekee na hakuna ndugu yoyote ambaye ana uwezo wa kumsaidia. Mimi sitofurahi endapo nikimwona mamake labda Zamira akapata shida ama akatutoka wakati tumemsimamisha kazi, ina maana tunampa stress. Kwa nini tusimrudishe kazini ili aweze kuendelea na kazi na wakati huo tukampatia adhabu nyingine?
Sarah, are you sure my daughter? Ndo kitu ambacho unakitaka. Wewe unataka tumpatie zawadi gani? Kwa sababu Zamira amekosea na ni mtovu wa nidhamu. Huwezi kuja katika ofisi ukafanya vile ambavyo unataka, na ukimsamehe hivyo tu atakuwa anarejea makosa. Wewe unataka tufanyeje?
Dad, mi naona umrejeshe kazini, lakini umpatie warning ambayo akirejea tena utampatia adhabu ya kumwondoa kazini. Msaini kabisa ili mambo mengine yasiweze kutokea na awe na nidhamu ya kazi. Na ukiona labda haitokupendeza, unaweza ukaniambia kwamba wewe unapendezwa labda kumpatia adhabu gani nyingine, ama wewe umefikiria kitu gani kingine.
Mimi sina shida kama mama yangu wewe umeshaamua, sasa mimi niseme nini eh? Wakati wewe ndo bosi wangu.
Wewe ndo bosi wangu, ukiamua kuiangusha kampuni ni wewe na kaka yako, na waamini sana. Haya basi, nitamwambia HR ampigie aje kazini. Lakini mi ninachokushangaa, mbona unawatetea hata wale maadui ambao wamejaribu kukupiga vita?
Nashukuru baba yangu, asante sana. Sio kwamba nawatetea, ni kwamba mimi nimeshaishi maisha ambayo nilikuwa sina chochote na wala nilikuwa sina mtu wa kuweza kunitizama. Na nimepata shida, nimepitia shida, nimejifunza mambo mengi. Makosa huwa yanatokea na huwa yanatendeka, lakini kikubwa ni kumwangalia yule ambaye ametenda yale makosa. Je, anajirekebisha kutokana na ile nafasi ambayo umempatia? Kwa babangu, ukiwa hauna kitu, utamjali hata yule ambaye anayepitia shida kwa sababu na wewe ulishawahi kupitia shida. Hicho ndicho ambacho mimi nimekiona kwa upande wa Zamira. Ni tamaa tu na ulimbukeni na kutokuwa na akili. Hayo yote ndio aliyompelekea akafanya hivyo, lakini ana shida sana baba yangu. Ni sawa tu na mimi ambaye nilikuwa sina kitu.
Sawa binti yangu, nimekuelewa na nitalifanyia kazi mapema iwezekanavyo.
Thank you, Dad. Asante sana kwa kunisikiliza. Asante baba yangu kwa kukunjua moyo wako kwa huyu binti ambaye ni sawa na binti yako. Sawa baba, mi nitakuja mchana tuweze tukapate chakula, then pige stori mbili tatu. Nimekumiss.
Sawa binti yangu, take care na ufanye kazi kwa bidii kama kawaida, usiniangushe. Unajua wewe na Marco ndo watu ambao unawategemea sana. Kwa hiyo pambaneni kwa ajili ya hii kampuni iendelee kuwa juu, yaani Joseph Enterprise jina liendelee kwenda zaidi na zaidi, na nawaaminia majemedari wangu, nawapenda sana wanangu.
Nasi tunakupenda pia Dad sana.